Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na
Juma Lokole.
Juma Lokole, LAVALAVA,
Yep.
anajiitaga Love Bite, Love Bite Gang.
Love Bite, yeah.
E bwana, LAVALAVA yuko kumbe kwenye mahusiano na aliye Luludiva.
Unajua sio mara ya kwanza kwa LAVALAVA kuonekana na hizi video. Unakumbuka kuna kipindi fulani ashawahi kuonekana wakaonekana ya hapo supermarket walikutana, si mara kuona wana kiss vitu kama vile, watu wakaanza kusema kwamba wana mahusiano, lakini wote walikuja wakakanusha.
Ya siku za nyuma supermarket,
LAVALAVA alikuja akaulizwa akasema hapana, Luludiva pia ana mpenzi wake, siwezi vitu kama vile.
Luludiva akasema na mpenzi wake na akiona hivyo atachukia nini.
Umeona?
Wengine nali tena akaja akasema tena alikuwa amelewa.
Alikuwa amelewa yeye kwamba kwa hajui kinachoendelea duniani, kwa maana yake walikuwa ni wawili wawili. Unajua mtu akilewa anakuwa anajiona yaani yuko juu juu, wako wawili, wako sita. Kwa hakuwa yeye, maana yake sio akili yake ile ilikuwa ile mfanya hadi akafanya vitu kama vile. Lakini sasa
Vipi hii video ya leo tena?
mi sasa hapa naweza kusema kwamba bora kipindi kile walisema kwamba sio, na nikaamini kweli kwa sababu niona tena ukimya hapo, sikuona katikati wakiwa wote. Lakini tena leo tumewaona, maana yake kamera zimewanasa wakiwa wote. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba wana mahusiano. Mimi naweza nikasema kwamba hawa watu wana mahusiano, useme tu ndo kwa sababu LAVALAVA sio kumuona na mwanamke.
Kalavalava kasiri.
Sio kumuona na mwanamke mwingine, sio kwamba na mwanamke, si skendo ya mwanamke, sio kumuona. Yaani unajua WCB ni watu fulani ambao sasa hivi washaamua kuwa wasili. Mbosso huwezi kujua mwanamke wake ni nani, yupo kimya. Rayvanny labda kidogo ndo tunafahamu asili mambo ya Paula vitu kama vile. Lakini wengine wote pale unaona wapo kimya, huwezi kuwajua, ni vigumu mpaka Simba mwenyewe kumjua si mtu wake asili ni changamoto. Umeona? Ndio maana hata jana pia alikuwa anafanyia interview Diamond akasema kwamba hivi atakuja aongelee mambo ya mapenzi kwenye kipindi cha Diva, kwa sababu siku nyingi siongelea sana masuala ya mapenzi. Nataka akinialika Diva kwenye kipindi chake tuongea mambo mengi sana kuhusiana na mapenzi. Kwa hiyo huenda tukatambulishwa mtu mwingine kwa sababu kwamba sijaongelea mapenzi siku nyingi.
Na hiyo hiyo itakuwa ni balaa.
Atakuwa ni hatari sana. Yaani Mondi yuko kwa Diva, alafu sijui unaongelea mapenzi.
Anaongelea mapenzi, unajua tunataka tusikie kina Zari.
Ataongea mambo mengi mwanamke.
Alafu unajua Diva anataka ufunguke. Yaani Diva anataka ufunguke.
Yaani A to Z, yani
Ukimuingiza mwanamke ndani unafanyaje ufunguke?
Uongee kwamba yani lazima kuna yale maswali ya kwamba Diamond kipindi umedate na wanawake tofauti tofauti, yupi mwanamke ambaye wewe alikuwa ni fundi, alikuwa ni fundi kwako?
Kinagobaga. Alikuwa anakufurahisha kitandani.
Hiyo siku ndo tutamjua kwamba of course mimi Tanasha alikuwa ni kiboko yangu, of course mimi acha niache unafiki nisiongee nini, Hamisa ndo fundi, ndo kiboko yangu. Kwa hiyo maana yake hiyo siku Diamond akifunguka, yule mwanamke atakayetajwa atajisikia sana.
Kwa hiyo unamwona Zari mzito, sio?
Kumbe na Zari yupo. Of course Wema ni kiboko yangu. Of course Zari ni kiboko yangu. Nampenda sana Zari kabisa. Kwa hiyo maana LAVALAVA bana, hizo picha mimi nikahisi naweza nahisi au ni ushikaji au ni kweli wana mahusiano, siwezi jua.
No.
Lakini video kifani tata kidogo.
Juma Lokole akaja akasema, he, mbona nimepatwa na ganzi? Luludiva kome, sipokei simu, kwamba Luludiva ukome, sipokei simu zako na wala sisomi text zako. Anasema ukiona tu video hii utaanza mambo ya kuniambia nifute, na kuambia mapema kabisa sitaki, utajua mwenyewe.
Kwa maana yake Juma Lokole amesha posti na hafuti, kwamba utajua mwenyewe kwamba hataki kupokea hata simu yake, kwamba Juma Lokole futa, naomba ufute jamani, naomba ufute, mpenzi wako atajua, ata mind kwamba sifuti sasa, ili mind vizuri. Kwanza imevujavujaje sasa mpaka ikamfikia Juma Lokole au LAVALAVA kaamua kuivujisha?
Hapo sasa.
Kwa sababu
Unajua tena mambo ya mjini maarifa.
kama kweli labda mwanamke huyo hapendi, hapendi kwamba ana mpenzi wake mwingine, waga yule labda ni wasiri nini, huyo anakuja gani mara moja moja nakutana naye LAVALAVA anapita hivi, afu hataki video zivuje. Sasa ndio zimeshafika mjini na sisi tunaendelea kuamini kwamba nyinyi mna mahusiano. Hamna namna
Halima Kimwana akaja akasema wamerudiana.
kurudiana tena.
Kwa sababu kwamba kwani walianza lini jamani, au nilikuwa nimelala? Kwa sababu kwamba huyu Lulu naye bwana WCB anachukuaga wale wenye nyota zilizofifia. Kama kipindi kile Mavoko, sasa hivi LAVALAVA ka anashindwa hata na Paula.
Ya wafikia zamani kipindi walikuwa na mahusiano na Rich Mavoko kweli.
Yenyewe ilikuwa ni ya wazi.
Walikuwa ni official kabisa yale, yani yenyewe mtu na mpenzi wake.
Kwa hiyo atachukuaga nyota.
Si ilishia wapi?
Kwa na hii Rich Mavoko nyota imefifia.
Hata LAVALAVA kwani nyote imefifia? Watu wanapiga views milioni ndani ya siku moja, unafikiri nyote imefifia?
Yuko vizuri bana.
Huyu hapa anasema kwamba Paula ni mdogo kiumri tu, lakini akili na tabia ni za kikubwa. Usimlinganishe na huyu dada wa watu mwe.
Kwa Paula ni mdogo kiumri, lakini akili yake imepevuka na mtoto mdogo kama Paula.
Ni mdogo kiumri tu. Kwa sababu huyu amesema kwamba umeshindwa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba nini tena jamani hiki? Mbona sielewelewi? Kwa sasa kwamba sema mwanetu hachelewi kuzimia huyo. Kikubwa awe makini tu. LAVALAVA.
Na
Eti hachelewi kuzimia. Unajua LAVALAVA.
alizimiaga jukwani bana.
Kwa hiyo anasema eti hachelewi kuzimia.
Jamani, kwa upepo mdogo sana. Mambo ni akipelekewa mahaba mazito, mashangaa kijana watu anakata moto.
Kwa sasa kwamba wakubwa wana faidi jamani. Kwa sasa kwamba ila huwa wanapendana kitambo basi tu kwamba basi tu haiwi riziki. Kwa sasa kwamba Lulu anapenda kulikoroga kulinywa hawezi. Kwa sasa kwamba madanga wanazidi kuwa wengi mjini. Lulu kamganda Lava.
Lava anaenda kuwa lava boy. Lava bite.
Mwingine anasema kwamba msanii asiye bustika. Sasa kwamba we shikamo, naomba unifollow please. Sasa kwamba sawa sawa. Mwingine sasa kwamba alafu Diva alilewa huyu. Kwa sasa kwamba eti kuna mtu anasema wamerudiana, aliyekwambia wameachana ni nani? Kwa sasa kwamba bora huyo Lava hakiki, kwamba bora huyo Lava apate kiki kidogo, maana mvuto hana. Huyu mwingine anasema kwamba da, ila Juma wewe. Kwa sasa kwamba Diva uweke na mashine ya kupumulia, akawii kuzimia huyo Lava Boy. Jamani. Kwa hiyo LAVALAVA ndio ameshamuona mtu akuzimia zimia.
Umeona tu? Ushaonaga mtu labda anaonekana labda ana matatizo ya kifua, huwezi jua. Ndio maana unajua mtu akiwa na tatizo la kifua kuzimia kwake ikitokea unafanya mazoezi sana lazima ukate moto. Hivi yani mara nyingi sana inatokea mtu ambaye ana tatizo la kifua. Kwa hiyo usije wanamwataki sana eti akawahi kuzimia.
Huyu mwingine sasa kwamba nasemaje? Anasema Mbea tangu lini? Okay, sasa kwamba Mbea toka lini akawa na rafiki? Akukome kabisa, atuache tu enjoy.
Juma Lokole haitakiwi ushikaji weka pembeni. Tupe burudani.
Hatakiwi kuwa na rafiki kwenye kazi.
Mbea kwa sababu nani anataka kuombea? Ukijifanya urafiki rafiki wewe Juma wewe utaenda kutoa siri. Siwezi kwa hiyo itakiwa unawapa watu vitu unavyovitaka.
Kweli.
Mwaga madini yote.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.